Welcome to Compassionate Hour, brought to you by Christ Compassion Ministry, Church on the Hill, Athi River. Christ Compassion Ministry brings healing to the brokenhearted and equips workers for effective ministry. May God visit you as you listen to the Word of God, brought to you by our senior pastor, Apostle Enos Radeny.
Romans 11:36, the Bible says, for of him, and through him, and to him are all things, to whom be glory forever.
Biblia inasema
And amen.
kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina.
For him, God,
Kwa yeye Mungu,
and through him, God,
na kupitia kwake Mungu, na kwake yeye vitu vyote,
and to him are all things. And therefore to him, therefore be glory forever.
na kwa hivyo kwake kwa utukufu milele.
In other words, everything is about God.
Katika maneno mengine, kila kitu ni kuhusu Mungu.
He created them, he gave them, and he receives them.
Yeye aliviumba, akavipeana na anavipokea.
He holds everything in his hands.
Yeye anashika kila kitu katika mikono yake.
Your clothes, your car, your house, your money, everything, and yourself is of him and for him.
Nguo zako, magari zako, nyumba yako, pesa zako, kila kitu, hata wewe mwenyewe ni vyake na vya kwa ajili yake.
Your life is for him and of him.
Maisha yako ni kwa ajili yake na ni yake mwenyewe.
Everything about you is of him and for him.
Kila kitu kuhusu wewe ni yake na ni kwa ajili yake.
So you cannot boast of anything
Kwa hivyo huwezi ukajivunia chochote
or say that you have achieved anything.
ama useme umetimiza chochote.
It is all of him and for him.
Yote ni kwake yeye na ni kwa ajili yake.
And for that purpose, to him all glory belongs forever.
Na kwa ajili ya hayo makusudi, kwake yeye utukufu wote ni wake milele.
Shout amen.
Sema amina.
The Amplified Version of the Bible says,
Nakala ya Amplified inasema
for from him
kutoka kwake
all things originate.
vitu vyote vinaanzia.
Amen.
Amen.
From him all things originate.
Kutoka kwake vitu vyote vinaanzia.
So there's no idea that you have that is unique.
Basi hakuna wazo lilo nalo ambalo ni la kipekee.
In Ecclesiastes, he says there's nothing new on the face of the earth.
Katika Mhubiri anasema kwamba hakuna kitu kipya katika uso wa ulimwengu.
That which is today has been before.
Kila ambacho kipo leo kimesha kuwepo mbeleni.
Everything that exists has been before.
Kila kitu ambacho kipo sasa kimeshawahi kuwa mbeleni.
And it originated from God.
Na yote ilianzia kwa Mungu.
Therefore, we stand in a place to thank God for every single thing that we have today.
Basi tunasimama mahali kushukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu tulicho nacho leo.
Because nothing is new.
Maana hakuna kitu kipya.
If you think that you've done the greatest business,
Ukifikiria kwamba umefanya biashara kubwa sana,
there were greater businessmen in the Bible.
kulikuwa na wafanya biashara wakuu katika Biblia. Mungu.
Nothing is new on the face of the earth.
Hakuna kitu ambacho ni kipya katika uso wa ulimwengu.
So the Amplified Bible says,
Nakala ya Amplified inasema
for from him all things originate,
maana kutoka kwake mambo yote yalianzia, na kupitia kwake
and through him all things live and exist.
vitu vyote vinaishi na kukua.
Through God, you live today and you exist.
Kupitia kwa Mungu unaishi leo na unaishi leo.
You today, through God, you live and you exist.
Wewe leo kupitia kwa Mungu unaishi na unakuwa.
In other words, if God pulls back a little bit,
Katika maneno mengine, Mungu akirudi nyuma kidogo,
you die and you don't exist.
unakufa na hautakuwepo tena.
So what do you boast about?
Sasa wewe unajivunia nini?
Except to boast of the cross of Calvary of Jesus Christ of Nazareth.
Isipokuwa kujivunia msalaba wa Kalvari wa Yesu Kristo wa Nazareti.
There's nothing new to boast of.
Hakuna kitu kipya cha kujivunia
And there is no achievement to boast of.
na hakuna kitu ya kuhitimu ambayo itakujivunia isipokuwa kama Kristo na Mungu ameitenda.
Except that Christ and God has done it. And so, you bow down your knees, you lift up your hand, and you say, Lord, thank you.
Na kwa hivyo unainama katika magoti yako, unainua mikono yako juu na unasema Bwana asante.
And through him all things live and exist.
Kupitia kwake mambo yote inaishi na kukua,
And to him are all things directed.
na kwake ndiyo vitu vyote vimeelekezwa.
To him are all things directed.
Kwake ndivyo vitu vyote vimeelekezwa.
So your life is directed towards God.
Basi maisha yako imeelekezwa kwa Mungu.
Your marriage is directed towards God.
Ndoa yako imeelekezwa kwa Mungu.
There is no other prototype of marriage.
Hakuna mfano mwingine wa ndoa.
All things are directed towards Him.
Vitu vyote vinaelekezwa kwake yeye.
Your life, your education, your employment, your finances, your car and your house, your childhood and your youthhood is directed towards Him.
Maisha yako, elimu yako, kazi yako, pesa zako, gari lako na nyumba yako, utoto wako na ujana wako imeelekezwa kwake.
If you believe what I'm saying, shout the loudest amen.
Kama unaamini kile ambacho nasema, sema amina kubwa.
To Him, therefore, be glory and honor forever.
Kwake yeye basi kukuwe na utukufu na heshima milele.
Because everything is about Him.
Maana kila kitu ni kuhusu yeye.
Everything comes from the Lord.
Kila kitu kinatoka kwa Bwana.
All things were made because of Him.
Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake. Biblia.
Everything comes from the Lord.
Kila kitu kinatoka kwa Bwana.
Everything comes from the Lord.
Kila kitu kinatoka kwa Bwana.
All things were made because of Him.
Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake.
Everything was made because.
Kila kitu kiliumbwa kwa sababu yake.
Whatsoever you have or you see is because of God.
Chochote ulicho nacho ama unaona ni kwa sababu ya Mungu.
Amen.
Amen.
It therefore tells you how much you need or you owe to God
Basi nakwambia ni jinsi gani wewe unakuwa unahitaji Mungu
so that you should be able to give Him glory.
ili kwamba uweze kumpatia utukufu.
And for the time of your sojourn here on earth,
Na wakati wako wa kuwa hapa ulimwenguni, salimisha yote kwa Mungu.
surrender all to Him. Everything. Give Him all and the best that you can give Him.
Kila kitu mpatie yote na yaliyo bora ambayo unaweza mpatia.
All things were made because of Him
Kila kitu kiliumbwa kwa ajili yake
and will return to Him.
na itarudi kwake.
So when God gives you money, where does it return?
Basi Mungu akikupatia pesa, inarudi wapi?
Where does it return?
Inarudi wapi?
It returns back to Him. You say, so how does that work?
Inarudi kwake. Basi hiyo inafanyikaje?
Do I go and take all my money in my bank and bring it to church so that my money returns to God?
Niende nilete pesa zangu zote banki, nilete kanisani ili pesa zangu zirudie Mungu?
No.
Hapana.
So God gives you all the money.
Mungu anakupatia pesa zote.
So you eat healthily, you dress smart, you make your hair look well, and you cut your hair nicely,
Basi unakula vizuri, unavaa vizuri, unatengeneza nywele yako kwesa, unakata nywele yako vizuri,
you dress well.
unavaa vizuri.
And then when there is need in the house of God, you give your money, you give your tithe, you give your offering, you give your thanksgiving offering, you give your seed offering, you give your burnt offering,
Kama kuna hitaji katika nyumba ya Mungu, unapeana pesa zako, unapeana fungu la kumi, unapeana sadaka yako, unapeana matoleo ya shukrani, unapeana mbegu ya imani, unatoa sadaka ya kuteketeza, unapeana matoleo ya kwanza, unapeana hivi vitu vyote
you give your first fruit offering. You do all these things because it comes from God and it returns back to God.
kwa sababu inatoka kwa Mungu na inarudi tena kwa Mungu.
It's all about God.
Yote ni kuhusu Mungu.
We all come from God and we all shall return to God.
Sisi wote tunatoka kwa Mungu na sisi wote tutarudi kwa Mungu.
So therefore, to God belongs all the thanks and all the glory.
Basi kwa Mungu yote na utukufu wote.
Somebody shout amen.
Mtu aseme amina.
You do understand that you live today because God has given you a chance to live.
Unaelewa kwamba unaishi leo kwa sababu Mungu amekupatia nafasi ya kuishi.
So don't focus on yourself.
Basi wewe usiweke mtazamo kwako wewe mwenyewe.
Don't focus on yourself.
Usiweke mtazamo kwako wewe mwenyewe.
Focus on Jesus and what he is doing in you and through you.
Weka mtazamo kwa Yesu na kila ambacho anafanya ndani yako na kupitia kwako.
Then you'll be a better person.
Basi utakuwa mtu bora.
All things were made because of him and will return to him.
Vitu vyote vilitengenezwa kwa ajili yake na vitarudi kwake.
So therefore, praise the Lord forever.
Basi msifu Bwana milele.
Giving of thanks or thankfulness is therefore an expression of acknowledgement
Kupeana shukrani ama kuwa na shukrani basi ni hisia ya kutambua
and appreciation of God's person,
na kutambua Mungu kama mtu, neema yake, baraka
his grace, blessings, and sovereign work in our lives and the world.
na kazi nyingi katika maisha yetu na katika ulimwengu.
So you acknowledge and then you appreciate God by expressing it of whom he is.
Basi unatambua na sasa unashukuru Mungu kwa kuitolea hisia ya kwamba yeye ni nani.
You acknowledge that God is.
Unatambua kwamba Mungu yuko na vile yeye alivyo, unamshukuru
And for whom he is, you thank him. Just because he is God,
kwa sababu yeye kweli ni Mungu.
you acknowledge he is God and you thank him.
Unatambua ya kwamba yeye ni Mungu na unamshukuru.
Amen.
Amen.
Just because he is God,
Kwa Sababu yeye ni Mungu.
You don't look at yourself and say, I'm so miserable.
Usijiangalie useme, mimi nimesononeka, sina chakula,
I have no food. I am not like the other people.
mimi siko kama watu wengine.
You are doing the worst. You are not of your own.
Wewe sio wako mwenyewe.
If God wants to take away your life, he will take it today.
Kama Mungu atataka kuchukua maisha yako, anaweza kuchukua leo.
So, the fact that he has allowed you to live today,
Wazo ya kwamba amekuruhusu uishi leo, usijiangalie mwenyewe.
don't look at yourself. Look at the God who has given you life today.
Angalia Mungu ambaye amekupatia maisha leo.
So be thankful that God has given you opportunity
Basi kuwa na shukrani ya kwamba Mungu amekupatia nafasi ya kupeana.
to give. Amen.
Amen.
Any opportunity that comes for giving,
Nafasi yoyote ambayo inakuja kwa ajili ya kutoa, ikuwe ni kanisani ama katika ofisi yako ama katika jamii yako, popote ulipo, shukuru Mungu.
whether in church or in your office or in your community, wherever you are, thank God. It is an opportunity to give and give back to him, because all things came from him and all things shall return back to him.
Ni nafasi ya kupeana na kupeana kwake tena, maana vitu vyote vilitoka kwake na vitu vyote vitarudi kwake.
And when you give out, it shall come back to you.
Na unapopeana itarudi tena kwako.
Scripture says, give and it shall be given to you.
Maandiko yanasema peana na itarudi tena kwako.
How shall it be given to you?
Itapeana kwako jinsi gani?
Good measure, shaken together and running over, shall men, not God, men give to you.
Kiwango kizuri, ikiwa imetingizwa pamoja na ikiwa inatiririka, ndio wanadamu, sio Mungu, wanadamu watapeana kwako.
In other words, God will open doors and speak to men also to come and give back to you.
Katika maneno mengine, Mungu atafungua milango na azungumzia wanadamu pia kuja kukupea wewe.
I said the other day, by prophetic unction, that in this church, God will make men to be wealthy.
Nilisema hiyo siku nyingine kwa kupitia kwa usukumo wa kinabii ya kwamba katika kanisa hili Mungu atawafanya watu kuwa matajiri, wakuwa matajiri sana,
So wealthy that there will be channels through which his wealth will be passing.
ya kwamba wao watakuwa mifereji ambako mali yake itapitia.
Your life will be a channel through which wealth will be passing.
Maisha yako itakuwa mfereji ambako utajiri unapitia.
So it's an expression of acknowledgement and gratitude to God.
Basi ni hisia ya kutambua na kuonyesha shukrani kwa Mungu,
And it's gratitude for whom he is
na ni shukrani kwa kuwa yeye ni nani
and what he has done and can do.
na kila ambacho amefanya na anaweza kufanya.
You become grateful.
Inakuwa na shukrani.
Amen.
Amen.
It acknowledges the God behind your blessing.
Inatambua Mungu aliye nyuma ya baraka yako.
So when you're giving thanks, you are acknowledging the God behind your blessing.
Wakati unapeana shukrani, wewe unamtambua Mungu aliye nyuma ya baraka yako.
You acknowledge the God behind your blessing.
Unamtambua Mungu aliye nyuma ya baraka zako.
And that way, when you are blessed, you will not turn away.
Na nje hiyo, wakati umebarikiwa, hautageuka,
You will not begin to go and riot.
hautaanza kwenda kuwa na,
Because you acknowledge that this blessing has come from God.
maana unatambua ya kwamba hii baraka imetoka kwa Mungu.
And so you don't run away from him again.
Kwa hivyo hautatoroka kutoka kwa Mungu.
You continue to acknowledge him.
Unaendelea kumtambua.
And the more you acknowledge the God behind your blessing,
Unapozidi kumtambua Mungu aliye nyuma ya baraka yako,
the more the blessings will come to you.
ndivyo baraka zitazidi kuja kwako.
Amen.
Amen.
I said that God is going to place our children
Nilisema ya kwamba Mungu anaenda kuweka watoto wetu
in strategic department in the universities.
katika departments za muhimu katika vyuo vikuu, na watatoka
And they will come out and they will be placed in strategic positions in the nation.
na wataweka katika nafasi maalum katika taifa.
Watch that word.
Wewe angalia hilo neno.
But you little children, listen to me.
Lakini nyinyi watoto sikizeni.
After God has qualified you, let not pride enter your heart
Baada ya Mungu kuhitimisha wewe, wacha kiburi siingie katika moyo wako.
when God has blessed you.
Wakati Mungu amekubariki,
So God will always watch the word that has been spoken to perform it.
Mungu anaangalia neno ambalo limenenwa kulitimiza.
But when you begin to turn away from the word that has made you to be,
Ukianza kugeuka kutoka katika neno ambalo limekufanya ukue, unaanza kukaribisha hatari, unaingia katika sehemu ya hatari.
then you begin to invite danger. You're getting into a danger zone. But if you obey these words and follow them faithfully,
Lakini ukilitii neno na ulifuatie kwa uaminifu hili, Mungu atakuinua.
God will promote you. You finish your university.
Utamaliza chuo kikuu, utaikuwa katika idara nzuri, utamaliza chuo kikuu,
You will be in a good department. You'll finish your university. You will be placed in a strategic position
utawekwa katika nafasi ya kipekee ambayo itafanya ushawishi katika jina la Yesu.
that will cause influence in the name of Jesus. If you believe it, shout the loudest amen.
Kama unaamini sema amina kubwa.
So write it down and watch it.
Andika chini na uangalie.
Hallelujah.
Haleluya.
James chapter 1 verse 17 tells us,
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 inatuambia
every good and every perfect gift comes from above
kila karama iliyo bora na kamilifu inatoka juu
and comes down from the Father of all of light,
na inakuja chini kutoka kwa Baba wa nuru,
with whom there is no variation or shadow of turning.
ambako hakuna kivuli ya giza.
So you acknowledge the God behind your blessing.
Unamtambua Mungu aliye nyuma ya baraka yako.
You acknowledge that every good and perfect gift has come from God.
Unatambua kwamba kila karama nzuri na iliyo kamilifu inatoka kwa Mungu.
Every good thing that you have has come from God.
Kila kitu kizuri ambacho uko nacho kimetoka kwa Mungu.
As James has told us, the Father of lights, with whom there is no variation or shadow of turning.
Vile Yakobo ametuambia, Baba wa nuru, ambako ndani yake hakuna kivuli cha kugeusha.
John chapter 3 verse 27.
Yohana sura ya 3 mstari wa 27.
John answered and said, a man can receive nothing
Yohana akajibu na kusema, mtu hawezi kupokea chochote
unless it has been given to him from heaven.
isipokuwa imepeana kwake kutoka mbinguni.
A man can receive nothing
Mtu hawezi kupokea chochote
except it is given to him from who?
isipokuwa imepeana kwake kutoka wapi?
From God.
Kutoka kwa Mungu.
Amen.
Amen.
So everything that you receive and you have is from God.
Kila kitu ambacho umepokea na uko nacho kinatoka kwa Mungu.
And when you have received it, say thank you.
Na wakati umeipokea, sema asante, imetoka kwako.
It has come from you. Amen.
Amen.
It is recounting the past acts of God,
Basi ni kuhesabu matendo ya kinyume ya Mungu
which are also your blessings.
ambayo pia ni baraka zako.
So when you are thanking, you are recounting his past acts or his blessings upon your life.
Wakati unashukuru Mungu, unazihesabu tena matendo yake ya kale ama baraka zake juu ya maisha yako.
Psalm 103 tells us,
Zaburi 103 inatuambia
bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all. Lasting blessing
baraka za kudumu
is being thankful to God that has removed you from the miry clay
ni kuwa na shukrani kwa Mungu ambaye amekutoa katika udongo telezi na amekubariki.
and has blessed you. Amen.
Amen.
On all his benefits.
Na faida zake zote, faida zake zote,
All his benefits. All his benefits, even the smallest one.
hata zile ndogo usisahau,
You don't forget it. Who forgives all your iniquities, who heals your diseases, who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercies, who satisfies your mouth with good things
ambaye anasamehe makosa yako yote, anaponya magonjwa yako, anakomboa maisha yako kutoka katika uharibifu, anakutibu na rehema, ambaye anatimiza kinywa chako na vitu vizuri,
so that your youth is renewed like the eagles.
ili kwamba ujana wako unahuishwa kama tai.
When God blesses you, your life is renewed like an eagle.
Wakati Mungu anakubariki, maisha yako yanafanywa upya kama tai.
Amen.
Amen.
I pray in the name of Jesus that my God will continue to bless you.
Naomba katika jina la Yesu kama Mungu wangu atazidi kukubariki.
Amen.
Amen.
The way that Isaac blessed Jacob, that even up to today, Israel is blessed.
Vile Isaka alimbariki Yakobo, ya kwamba hata mpaka leo Israeli imebarikiwa.
I pray that my God will continue to bless you.
Naomba kwamba Mungu wangu atazidi kukubariki,
And in every day of your life, under this blessing, your life will be a renewed life every day.
na katika kila siku ya maisha yako utakuwa na hizi baraka. Maisha yako yatakuwa maisha ya kuwa upya kila siku. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Thanksgiving.
Shukrani
It is an appreciation in anticipation.
ni kushukuru kwa ajili ya kutarajia.
Appreciation in anticipation.
Kushukuru katika hali ya kutarajia.
You haven't received yet, but you thank him.
Bado haujapokea, lakini unamshukuru.
You are grateful.
Wewe uko na shukrani.
Matthew chapter number 6 verse 34, the Bible says,
Mathayo 6:34 Biblia inasema
6:34.
6:34,
Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself
basi usijali kuhusu kesho, maana kesho itajijali yenyewe ama mambo yake yenyewe.
or about its own things. Sufficient for the day is its own trouble.
Shida ya siku inajitosheleza yenyewe.
So don't worry about tomorrow. Today has its own enough trouble.
Wewe usijali kuhusu kesho, leo iko na shida yake ya kutosha.
Thank God for tomorrow.
Shukuru Mungu kwa ajili ya kesho.
Amen.
Amen.
Thank God for tomorrow.
Shukuru Mungu kwa ajili ya kesho.
None of you is exceptional.
Hakuna mmoja wenu ambaye
You are not meant to be where you are today forever.
hautakuwa mahali ulipo milele.
You are a child of destiny.
Wewe ni mwana wa hatima.
You are a child of destiny.
Wewe ni mwana wa hatima.
And you can begin to thank God in anticipation for greatness.
Na unaweza kuanza kushukuru Mungu kwa kutarajia kwa ajili ya ukuu.
You are born for greatness.
Wewe umezaliwa kwa ajili ya ukuu.
You are born for achievement.
Wewe umezaliwa kwa ajili ya kutimiza.
You are born for higher heights.
Wewe umezaliwa kwa ajili ya kina cha juu.
And you can thank him in anticipation.
Na unaweza kumshukuru kwa kutarajia.
Somebody shout glory.
Mtu asema utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Isaiah 3 verse 10 says, say to the righteous that it shall be well with them.
Isaia 3:10 inasema, waambie wenye haki itakuwa vyema na wao.
God tells me to tell you, it shall be well with you.
Mungu ananiambia nikwambie, itakuwa vyema na wewe.
You will not die premature.
Hautakufa kabla hujafikia muda wako.
You will not die premature.
Hautakufa kabla hujafikia muda wako.
You will not go bankrupt.
Hautakuwa maskini.
You will not live in scarcity.
Hautaishi katika ukosefu.
You will not be trodden underfoot.
Hautakanyagwa chini.
You will not lose your business.
Hautapoteza biashara yako.
You will not lose your job.
Hautapoteza kazi yako.
You will receive even more.
Utapokea hata zaidi.
In the name of Jesus, it shall be well.
Katika jina la Yesu itakuwa vyema.
That voice that tells you to give up
Ile sauti ambayo inakwambia ukate tamaa, huenda inaweza kuwa ni ya shetani tu.
can only be the devil. God will bless you where you are.
Mungu atakubariki pale ulipo.
God will bless you where you are.
Mungu atakubariki pale ulipo.
My God will supply all your need according to his riches in glory in Christ Jesus.
Mungu wangu atapeana kwa mahitaji yako yote kulingana na utajiri wake katika utukufu katika Kristo Yesu.
This Christ is called the root of David.
Huyu Kristo anaitwa ni yeye ndiye mzizi wa Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
He's called the root of David.
Anaitwa mzizi wa Daudi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
He is the root out of a dry ground.
Yeye ndiye mzizi ambao unatoka katika nchi kavu.
Say to the righteous, it shall be well.
Waambie wenye haki itakuwa vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
For they shall eat the fruit of their doings.
Maana watakula matunda ya matendo yao.
So your doings must glorify God,
Matendo yako lazima yamtukuze Mungu,
so that you can eat the fruit of your doing.
ili kwamba unaweza kula matunda ya matendo yako.
But woe to the wicked?
Naambia wenye haki, je,
It shall be ill with him.
itakuwa vibaya na wao,
For the reward of his hand shall be given to him.
maana tuzo ya mkono wao wake utakuwa kwao.
It shall be well with the righteous.
Itakuwa vyema na wenye haki.
Proverbs. So that is why you need to give thanks in anticipation.
Ndio maana unastahili kupeana shukurani kwa matarajio,
Appreciation in anticipation.
ukutambua ama kushukuru katika matarajio.
Proverbs 4 verse 18.
Mithali 4:18.
But the path of the just
Lakini njia ya wenye haki
is like the shining light
ni kama nuru inayoangaza,
that shines ever bright,
ambayo inaangaza nuru zaidi na nuru zaidi
ever brighter, unto the perfect day.
hata katika siku kamilifu.
My brother, there is a perfect day for you.
Ndugu yangu, kuna siku kamilifu kwa ajili yako,
And the light of God shall shine on your path like the sun that shines ever brighter unto the perfect day.
na nuru ya Mungu itang'aa katika njia yako kama jua ambayo inashangaza hadi siku ya hivi chini.
Why should we give thanks? Number one,
Kwa nini tupeane shukrani? Jambo la kwanza, kwa sababu inamheshimu Mungu,
because it honors God. It acknowledges God's sovereignty.
inatambua ukuu wa Mungu,
It points God as the sole source of all.
inaelekeza Mungu kama chanzo cha yote.
So when you're giving thanks, you're honoring God.
Basi wakati tunapeana shukrani, unamheshimu Mungu.
God is honored and his sovereignty is revealed.
Mungu anaheshimika na ukuu wake unaonekana.
So you are saying God is sovereign over my life.
Unasema Mungu ni mwenyezi juu ya maisha yangu.
My life is about God.
Maisha yangu ni kuhusu Mungu.
God is all in all.
Mungu ndiye yote na yote.
You are not looking at yourself or your emptiness or your weakness.
Haujiangalii wewe mwenyewe ama utupu wako ama udhaifu wako.
The Bible tells us Abraham did not stagger in faith by looking at the weakness of his body, but he turned his face to God, and by faith he trusted in God, believing in hope against hope, that that which God had promised him he was able to do it.
Biblia inatuambia Abrahamu hakuwa katika imani kwa kuangalia katika udhaifu wa mwili wake, lakini aligeuza uso wake kwa Mungu, na kwa imani akamwamini Mungu, akiamini katika tumaini pasipokuwa na tumaini, Kwamba kile ambacho Mungu alimwahidi angeweza kutenda.
And so God did it.
Na kwa hivyo Mungu alitenda na ikahesabika kwake kwa ajili ya haki.
And it was counted to him for righteousness. In the same manner as you are looking unto God and his sovereignty, God will do the impossible over your life.
Katika njia hiyo, unapomwangalia Mungu na ukuu wake, Mungu atatenda yasiyowezekana juu ya maisha yako.
Impossibility is attracted by acknowledging the sovereignty of God over your life.
Mambo yasiyowezekana inavutwa kwa kutambua ukuu wa Mungu juu ya maisha yako.
I said impossibility.
Nimesema mambo yasiyowezekana, mambo
Impossibility is cancelled out and possibility is attracted in your life by acknowledging the sovereignty of the God over your life.
inaondolewa na yawezekana inavutwa katika maisha yako kwa kutambua ukuu wa Mungu juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And so by faith, God strengthened Sarah so that Sarah was strengthened even though she was weak and old and bare and useless and nothing.
Basi kwa imani Mungu akatia nguvu Sara, ili kwamba Sara alitoa nguvu ingawaje alikuwa mdhaifu na mzee na akiwa tasa na hana chochote wakati huo, lakini kwa imani
But by faith, God strengthened her inside so that the impossibility began to hear and smell the possibility of God.
Mungu akamtia nguvu ndani, ili kwamba yasiyowezekana yakaanza kusikia na yakahisi yawezekana ya Mungu.
When you acknowledge the sovereignty of God, your impossibility will smell the possibility of God, and impossibility will give way for possibility.
Ukitambua ukuu wa Mungu, mambo yako yasiyowezekana yatanusa yanayowezekana ya Mungu, na yasiyowezekana itapeana njia kwa yale ambayo yanawezekana.
When God comes in, the devil goes.
Wakati Mungu anaingia ndani, shetani anatoka.
When possibility comes in, impossibility goes.
Wakati inayowezekana inapoingia ndani, yasiyowezekana yanaondoka.
So I say,
Basi nasema
with God, all things are possible.
na Mungu mambo yote yanawezekana, na katika maisha yako
And in your life, nothing will be impossible.
hakuna kitu hakitawezekana.
I said in your life, in your own life, nothing will be impossible.
Nimesema katika maisha yako, katika maisha yako wewe mwenyewe hakuna kitu hakitawezekana.
What men have called impossible will be possible.
Ile ambayo wanadamu wamesema haiwezekani itawezekana.
As you acknowledge the sovereignty of God, the bigness of God, hallelujah, everything will be possible.
Unapotambua ukuu wa Mungu, ukubwa wa Mungu, haleluya, kila kitu kitawezekana.
What is not seen now, you can write it down.
Kila ambacho hakionekani sasa unaweza kuiandika chini.
What is not possible, you can write it down.
Kila ambacho hakiwezekani unaweza andika sasa, ili kwamba unaweza kumbuka siku ya leo ya kwamba itawezekana.
And so that you can remember this day that it will be possible. The sovereignty of God, the bigness of God, the God who appeared by the Red Sea and the sea gave way.
Ukuu wa Mungu, ukubwa wa Mungu, Mungu aliyeonekana katika bahari ya Shamu na bahari ikapeana njia,
Mountains melt before him.
milima inayeyuka mbele yake,
The hills jump like rams before him.
vilima vinarukaruka kama na kondoo mbele yake.
2 Corinthians chapter 4 verse 15.
Korintho wa pili sura ya 4:15.
For all things are for your sakes,
Maana mambo vitu vyote ni kwa ajili yenu,
so that grace,
ili kwamba neema
having spread through the many,
baada ya kupitia kwa wengi
may cause thanksgiving to abound
ikaweza kupeana shukurani
to the glory of God.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Utukufu.
Everything must work for your good.
Basi kila kitu lazima kitende kazi kwa ajili ya wema wako.
Everything must work for your who?
Kila kitu lazima kitende kazi kwa ajili yako mwenyewe.
For your good. So whatsoever is being done anywhere,
Chochote kinachofanywa kila mahali,
don't worry, you sleep.
wewe usijali, wewe lala.
Whatsoever they meet to do or to say or to talk about, at the end of all things, it will be for my good.
Chochote wanakutana kufanya ama kusema ama kuzungumzia, katika mwisho haya yote itakuwa ni kwa ajili ya wema wangu.
For all things are for your sakes,
Maana vitu vyote ni kwa ajili yenu,
that grace.
ili kwamba neema.
In other words, the things that are working in your life are by and through grace,
Katika maneno mengine, vitu ambavyo vinatendeka katika maisha yako ni kupitia kwa neema,
having spread through many.
baada ya kupitia kwa wengi.
So when things are working, grace is making them to work
Wakati vitu vinatendeka, neema inaifanya vitende kazi kupitia kwa wengi.
through many. So things are going to work for the sake of many.
Basi vitu vinaenda kutendeka kwa ajili ya wengi,
And is spreading through many
na inapitia pia kwa wengi.
will cause what?
Itafanya nini?
Thanksgiving to abound.
Inafanya tolea shukrani Ushukurani kukua.
And that thanksgiving is to the glory of God.
Na hiyo shukurani ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
This is the thing.
Basi jambo ni hili.
God is going to work many good things in your life
Mungu anaenda kutenda mambo mazuri mengi katika maisha yako
by his grace.
kupitia kwa neema yake,
So that through these good things,
ili kwamba kupitia kwa haya mambo mazuri
many thanksgivings may come back to God,
shukurani nyingi zikaweza kurudia Mungu,
to abound to the glory of his name.
ikakue kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Because God is looking for someone to bless so that they can thank him, because he loves to be thanked.
Mungu anatafuta mtu ambariki ili kwamba akamshukuru, maana anapenda kushukuriwa.
We trust that you have been blessed. For prayer, call us on the numbers appearing on the screen. Join us again on the Compassionate Hour next Sunday, same time. God bless you and do have a very victorious week.